Wozolo, wozolo. So tunaanza kuchomoka maeneo ya Göteborg taratibu taratibu, as you can see it is the way it is, na huko ferry imeanza kudepart. So wacha kwanza twende pale hivi niwaonyeshe ile DFDS. So animals zinapitana. Very nice, very nice, eh? Animals are passing each one another. Unaona? Ile ni DFDS. DFDS, so tunaitoka. I guess kuna adventure nilikuwa nimetengenezea pale. So sisi ndo tumedepart. Wacha niwaonyeshe mahali penye tumetoka. We just came from over there. Wacha niwazoomie penye tulikuwa tumedock. Unaona mle? Ehe. Let me come huko. Unaona kule? So tulikuwa tumedock hapa hivi. Actually nilipanda na hiyo rampa. Hiyo rampa unaiona hii rampa hii. Hii rampa ndo nilipanda nayo. Manake niliingia hii feri kwa pembeni pembeni. So humu ni maanimals zimeingia, zimetulia. Hizi zote ni maanimals humu na mle. So feri inachomoka as you can see. Nataka kufanya ma adventure adventure vile tunachomoka. Acha nikuje niangalie upande huu wa dunia humu Göteborg ama Göteborg kuna kaaje? Kajua kamechomoza, kajua kanapendeza. Kajua kanapendeza. Unaona? Wow, kajua kanapendeza mno. So hizi ndio manyumba. Unaona kule magari zinaenda. So finally kule ndo zinaendaga zinagojea, zinaenda zina check in mle, alafu zina board, eh. Otherwise leo nimeamua niwaletee ma adventure moja kwa moja ndani ya Göteborg, unaona? And then there's that bridge yenye nataka niwachukulie kama adventure. Unaona hii bridge tunaipitaga chini. Hii bridge tunaipitaga chini. So probably nitafika hapo leo nitawaonyesha. Leo ni content after content. Leo nataka niwachukulie. Si mlisema Meta Glass inachukua dakika 2, ati Meta Glass anga ni ya 1 second, anga sijui 1 minute, anga adui. So leo nataka niwaonyeshe si ya 1 minute. Ina depend na wewe mwenyewe venye umeamua kuiseti. So in this case mimi nataka kuwapampare na Infinix Techno 2 juu ya zooming department. Otherwise nawakumbusheni tuko kwenye deck number 8. Hii ni ghorofa ya nane kwa kifupi. Tuko kwenye ghorofa ya nane. So hapa ni kama katikati ya feri. Unaona ukubwa uliomo mle nyuma yangu, unaona the same space yenye iko hapa hivi na huko nyuma ni kama ndio iko hapa hivi na kule mbele. Maana hapa ni restaurant. Hapa nyuma yangu hapa hivi, hii ni drivers lounge and waiting area. Yaani kama hii feri ya masaa 3, kama driver ukijisikia kwenda kwa room huko kurefresh, maybe kulala ukipenda, unaenda. Kama ujisikii unangoja hapo hivyo ukipiga piga ma drinks, masoda, maji, nini na nini. Nimeona animal yangu mahali, my animal was on the second row. Probably iko hapa chini hapa. Kuna uwezekano iko nyuma ya hii DFDS, maanake DFDS ndio ilikuwa mbele yangu. Otherwise kumbe hizi vitu zinakaga ndefu hivi mtu akiziangalia kwa utaratibu. So kile kibuilding kirefu kilikuwa somewhere vertical and parallel.